Ndio, karibu mwanamichezo mwenzetu kunako Data Sports no bla bla. Tunapewa nguvu na Angel Care Clinic. Ni suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto. Bila kusahau bwana, wanatatua changamoto mbalimbali zinazohusu uzito uliopitiliza, lakini bila kusahau bwana changamoto mbalimbali zinazohusu pia nguvu za kiume pamoja na kitambi. Lakini pia wanatibu bawasili, wanatibu PID, wanatibu kisukari na presha na magonjwa kadha wa kadha. Wasiliana nao kupitia nambari ya simu ambayo unapata kuiona hapo chini ili uweze kupata huduma bora na ushauri mzuri wa afya yako ili uendelee bwana kuishi vizuri, maana msingi wa kuishi ni afya. Afya njema hufanya uishi pia kwa muda mrefu. Karibu mwanamichezo mwenzetu Data Sports no bla bla. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tunakwenda kuzungumza hapa bwana. Ramadhani Mbwaduke, karibu sana Data Sports.
Naam, naam, naam. Shukran sana bwana.
Ndio.
Yeah.
Bwana mzee wa data, umepata kuwaona bwana klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwenye uwanja wa ugenini.
Yeah.
Wamepata matokeo ya sare ya mabao 2-2.
Kwa mawili. Yeah.
Mchezo huo umeisha hivyo bwana.
Yeah.
Mchezo kwa ujumla ulikuwaje mpaka matokeo dakika 90 yanakuwa hivyo?
Kwanza lazima nieleze ukweli mashabiki wako na wewe mwenyewe. Kuangalia kwangu kulikuwa kwa kuvizia vizia baina ya mechi zote mbili, kwa sababu vinginevyo nina macho aina gani? Leo unajua Yanga alikuwa anacheza na El Merreikh, Simba wanacheza na Power Dynamos.
Yes. Ndio. Power Dynamos, yeah.
Alafu sisi kama Watanzania, sisi wafuatiliaji tunapaswa walau kila sehemu upate kidogo kidogo kuchambua ile pase kiundani kabisa kwa mechi zote mbili, kwa mtu unaangalia mechi zote mbili hapo panakuwa na shaka, haiwezekani kwa ufupi, kwa sababu inabidi uitazame mechi kiundakindaki ndipo uweze kuchambua vizuri. Kwa hiyo lazima nikiri kwamba nilikuwa naangalia juu juu, kulikuwa na skrini mbili si ndio? Lakini walau katika kuangalia kote Yanga dhidi ya El Merreikh, Simba dhidi ya Power Dynamos, nilichokiona cha haraka haraka kwa Simba, kulikuwa na tofauti kidogo baada ya kufanywa mabadiliko. Mwanzoni Simba kulikuwa na shida. Shida mojawapo ilikuwa katika eneo la kati. Leo Mwamba Kanuti hakuwa katika kiwango chake, kiasi kwamba yeye na Mzamiru Yasini pale kulikuwa connection yao na watu wa mbele kama kulikuwa na shida fulani, kwa sababu mwalimu alianza vizuri na mfumo wake ule ule wa kama ni 4-2-3-1 au wawili wa katikati pale, kwa sababu nyuma kama kawaida golikipa sio kawaida, ilikuwa ndo mara yake ya kwanza kucheza michuano hii, tuseme kuiwakilisha Simba. Ayub Lakred ni kipa mpya kikosini Simba hususan katika michuano hii, kwa sababu ametoa hivi karibuni na ndio mechi yake ya kwanza ya michuano ya kimataifa akiwa Simba. Lakini namba 2 Shomari Kapombe kama kawaida, nambari 3 Mohamed Hussein Tshabalala, katikati Chemalon Fondo ambaye hivi karibuni amejitwalia nafasi pale katikati, lakini pia alikuwa na Inonga Baka.
Ndio. Yes.
Sasa wawili pale ni wazoefu kwa nafasi hiyo, nazungumzia Kanuti na Mzamiru, si ndio?
Yes.
Hawa mwanzoni niliona kama pana shida, na hawa kiasili inajulikana wao ni watu wa tunasema ile box to box, box to box.
Ndio.
Ni kama sio namba 6 fulani wale wa kiasili, lakini wakati wakicheza pamoja walikuwa wakitekeleza majukumu yao vizuri tu, na sio tu leo, hata wakati mwingine wakipangwa wanaweza kufanya kile ambacho mara zote wamekuwa wakifanya.
Ndio.
Lakini kwa mechi ya leo mambo yalikatakataa, hususan kwa nani? Kwa Kanuti. Matokeo yake kukawa hakuna mawasiliano mazuri baina yao na waliokuwa mbele akiwamo Moses Phiri. Lakini Moses Phiri naye ni aina ya mchezaji ambaye huwa hatulii katika eneo lake. Upangaji wa mwalimu, yeye alikuwa ndo kama ndo mshambuliaji katika ile 4-2-3-1, akiwemo na kina Kibu Dennis, akiwemo Clatous Chota Chama. Sasa yeye na Moses Phiri naye akawa Simba inaathirika kidogo kwa nafasi yake pale, alikuwa hatulituli, lakini wakati huo mipira haiji kihivyo kwa sababu ili tatizo liloanzia hapa nyuma.
Ndio. Ndio.
In short, msingi wa yote kuwa na mwingine uliongezwa na ukweli kwamba Simba hawakuwa aggressive enough, hawakuwa na uwepesi ule kihivyo mwanzoni mwa mechi.
Okay.
Walikuwa wako slow kwa ufupi, wakijenga mashambulizi kuelekea lango la Power Dynamos kutoka katikati ya mstari hawakuwa na kasi kihivyo.
Okay.
Nazungumza mwingine alikuwa Onana Esomba, alikuwa sijamtaja katika wale watatu, kulikuwa Onana Esomba, Chama, Kibudi.
Ndio.
Mbele alikuwepo Moses Phiri ambaye alikuwa hatulii, anaenda mbele, pembeni, kushoto, ni kawaida yake kwa sababu yeye kiasili sio center forward, ni kiungo mshambuliaji.
Okay.
Ijapokuwa akipangwa hapo huwa anafanya majukumu yake vizuri tu, ila kwa leo kidogo kulikuwa na shida. Sasa baadaye palipofanyika mabadiliko hususan ya kumuingiza mwamba Fabrice Luamba Ngoma, lili tatizo sasa la hapa nilokuwa nalisema lika kama limeondoka kabisa. Shughuli ikawa sasa kwa kina Joshua Mutale kupambana hapa, shughuli ikawa kwa kina Cephas Mulombwa kupambana na hiki kiungo cha Simba cha Fabrice Luamba Ngoma.
Ndio.
Lakini pia akaingia Jean Baleke baada ya kutoka kwa Moses Phiri.
Ni miongoni mwa mabadiliko ambayo alileta nguvu sana. Lakini pia aliingia Jose Luis Miquissone. Hao wote kwa pamoja wakaifanya Simba sasa ikamate mechi kwa nyakati kadhaa muhimu.
Okay.
Na ndipo ambapo ukaona Simba wanapoteza nafasi nyingi, lakini hata bao lile la kwanza la kusawazisha walofunga Simba, walofunga Chama, ni jitihada za mabadiliko, yani jitihada za Jean Baleke, kwa sababu baada ya kupiga mpira ukarudi, akaushield, akaulinda, akauzuia, kusubiri wenzake wafike, wakafika, akapiga kwa Mzamiru Yassin, akafanya alichokifanya, mpira ukamkuta Chama, tap in, akamalizia ikawa bao safi.
Ndio. Ndio.
Alijua pa kusimama Chama. Lakini bado Simba waliendelea kuwa dominant katika nyakati kadhaa kwa namna ambayo ilitarajiwa kwenye makaratasi, kwa sababu Simba bwana sisi inaenda kucheza na Power Dynamos. Simba ni lidude likubwa mno kulinganisha na Power Dynamos.
Ndio.
Sizungumzi kama wanavyozungumza mashabiki. Hizi ni kwa mujibu wa takwimu za Shirikisho la Soka Barani Afrika CAF. Simba ni timu ya 7 kwa ubora barani Afrika, wakati Power Dynamos hawakidhi hata vigezo vya kuingia kwenye orodha ya timu bora barani Afrika, kwa sababu hawajawahi kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho wala ligi ya mabingwa barani Afrika kwa misimu mitano iliyopita.
Ndio. Ndio.
Na hicho ni kigezo cha timu kuingizwa katika orodha ya viwango vya ubora. Power Dynamos hawajawahi kuingia, kwa hiyo hawamo katika orodha. Kwa hiyo ndio maana ninaposema Simba ni kubwa mno kulinganisha na Power Dynamos, ninamaanisha hivyo. Pia Simba inatoka Tanzania, ligi kuu Tanzania bara ni ligi bora kwa mujibu wa CAF, ni namba 6 kwa ubora barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Kwa mujibu wa shirikisho la historia ya mpira wa miguu na takwimu duniani IFFHS ni ligi bora nambari 5.
Tano, ndio.
Zambia kwa mujibu wa CAF ni ligi bora namba 15. Kwa hiyo unaona Simba wako juu kulinganisha na Power Dynamos. Hata wachezaji moja mmoja, Simba wana wachezaji wenye wasifu mkubwa zaidi kulinganisha na Power Dynamos.
Ndio.
Hiyo ni kwenye makaratasi, lakini uwanjani Power Dynamos wakiwa nyumbani kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa, walianza kuonekana kama wanataka kuharibu shughuli hivi, wanataka kuwa surprise Simba na Watanzania kwa ujumla.
Ndio. Wapiga changa pilau, yes.
Lakini hata hivyo mwisho wa siku mkubwa mkubwa, Simba hawakuwa kwenye kiwango bora chao wenyewe. Hapa lazima tukubaliane. Tumeshuhudia mchezo wa mpira wa miguu, tunaona wote, hamna lugha nyingine ya kusema.
Ndio.
Wamecheza chini ya vile ambavyo inatarajiwa kwa Simba, lakini mwisho wa siku wamepata sare 2-2, mabao yote amefungwa Clatous Chota Chama, likiwemo la pili amefunga kwa wika foot, yani mguu wake wa kushoto.
Ndio.
Chama mguu wake wenye nguvu si wa kushoto, ni wa kulia, lakini amepiga vizuri sana, ikawa bonge la bao ambalo lilitokana na movement ya pamoja as a team, na amefanya mambo mengi leo Chama.
Ndio.
Sasa mwisho wa siku akapata sare ya 2-2. Bwana Sisco na watazamaji wako, kweli Simba hawakucheza vizuri kwa vipimo vya wenyewe, tusiseme watu wengine, kwa sababu Simba kiwango alichoonyesha si haba, ni kizuri, ila watu baadhi ya hususan mashabiki wa Simba hawaridhiki kwa sababu wanalinganisha na Simba wanaijua wao. Tena wengine wanaenda mbali zaidi, mwisho wake anaanza kunyoshea kidole kocha. Lakini Simba iliyofika robo finali ya mabingwa msimu uliomalizika, kocha ndio huyu Robertinho, yani kwa maana kuanzia hatua ya makundi baada ya Mgunda kuifikisha hatua ya makundi kwa kuifunga Nyasa Big Bullets jumla mabao 4-0, lakini 4-1 Di Agosto.
Ndio. Sawa.
Lakini kwenye hatua ya makundi mpaka robo finali ni huyu Robertinho, na Simba ilionyesha kiwango bora, si ndio?
Yes.
Na sasa kwenye mechi ya leo ndio tunasema hawakucheza vizuri kwa kiwango chao chenyewe. Hata hivyo, pamoja na hayo yote, kuna wachezaji pia hawakuwa kwenye kiwango cha ubora ambacho ndio kinaathiri matokeo yamekuwa 2-2 pia. Nazungumzia mfano, nimetoka kumsema Kanuti hakuwa kwenye kiwango bora, ni binadamu, huwezi kumlaumu.
Ndio.
Ndio maana wachezaji wako zaidi ya 11. 11 wanaoanza, lakini wapo wengine nje ambao wanaweza kuingia.
Ndio.
Alikuja kuingia Ntibazonkiza pia, pamoja na hao waliowataja tayari, lileta mabadiliko. Lakini Jean Baleke kwa mfano. Kumbuka Jean Baleke msimu uliomalizika wa ligi ya mabingwa barani Afrika, kati ya mechi 8 Simba kuanzia hatua ya makundi mechi 6 mpaka robo finali mechi 2 dhidi ya Wydad, Baleke alicheza mechi 7, dakika 457, alipiga mashuti 8, 6 amelenga lango, 4 kamba.
Ndio.
Baleke conversion rate unaona hapo ni 75%, yani mashuti anayopiga kulenga lango 6 katika 8. Lakini I mean shooting accuracy, conversion rate ni kubadilisha sasa mashuti uliopiga yawe mabao ni 50%, kwa sababu mashuti 8, 4 yalikuwa kamba. Ligi Kuu Tanzania Bara alicheza mechi 9 kafunga mabao 8. Msimu huu mechi 2 mabao 2. Kwa hiyo uwezo katilia shaka juu ya uwezo wa Baleke kupachika mabao. Lakini leo nafasi takriban 3 za wazi Baleke huwa nafasi za vile anafunga, kakosa.
Ndio. Mbona alichanganya sana watu?
Yes, hivi kwa mfano Simba Baleke nafasi zile angetumia, wangekuwa na mabao mangapi? Mfano, lakini nazungumzia maana tuseme ngao unganifu mwingine ataniambia na wale wangekosa wangefunga.
Ndio.
Nazungumzia Baleke. Singekuwa bao 5.
Yeah.
5-2 bado kungekuwa na maneno maneno kwamba Simba hii sijui nini, maneno mengi.
Maneno yangeisha vile.
Yes, lakini ikumbukwe kwamba kulikuwa nafasi za wazi, mtu kama Baleke amekosa na wengine pia wamekosa, sio?
Ndio. Ndio.
Lakini Baleke huyu huwezi kumlaumu, hilo bao la kwanza limetokana na jitihada zake. Baleke huyu ndiye aliwaponza Power Dynamos, sio akapata kadi nyekundu.
Yeah.
Chanzo ni Baleke, sio? Huwezi ukamlaumu kihivyo, na alafu anafahamika uwezo wake ni goal getter, jini, sio? Lakini ikumbukwe mechi hii ni ya ugenini 2-2, yani Simba hata wangefungwa 2-1 walikuwa bado na nafasi kubwa, kwa sababu mechi ya marudiano inachezwa Dar es Salaam, tena itakuwa kwa Mkapa, sio? Si mwezi wa 10 bwana.
Ndio, yes.
Simba wakishinda, yani wangefungwa 2-1, Simba wangeshinda 1-0 wanafuzu hatua inayofuata.
Ndio.
Lakini Simba wametoka 2-2, ambayo ni hatua kubwa kwa Simba kwenye mechi za hivi karibuni walizocheza Zambia. Nakumbushia tu, sio kwa lengo la kutetea, nazungumzia facts. Simba walienda kucheza na Nkana kama unakumbuka, walipigwa 2-1.
Yeah.
Hapo akashinda 3-1.
Ndio.
Simba walicheza na Red Arrows katika kombe la shirikisho msimu wa 2021-22 kama tunakumbuka vizuri.
Ndio.
Hapo walishinda mabao matatu. Bernard Morrison alikuwa star man katika mechi hiyo, by then akiwa anachezea Simba.
Ndio.
Kule walifungwa 2-1. Leo hii Simba amepata 2-2, baki wamepiga hatua zaidi. Yaani Simba zetu tunasema kali hazikushinda katika hizi mechi nilizozitaja dhidi ya Red Arrows, dhidi ya Nkana, lakini wakaja kunyoosha hapa.
Ndio. Okay.
Sasa wametoa 2-2.
Sawa.
Hii michuano bwana, sisi kuna watazamaji wako wengi wamenogewa, taka ushindi mnono.
Ndio.
Ni kweli ukipata ushindi mnono inakurahisishia kazi katika mechi ya marudiano.
Yes.
Lakini michuano hii ya mtoano ni hesabu zaidi.
Okay.
2-2 si mbaya watu kumaliza maneno yao.
Okay.
Watakuja kuumbuka, mechi hazijamalizwa bado.
Sawa.
Na kukumbushia kwamba waendelee kuwa na subira na Simba yao, kwa sababu mechi bado ni 2-2.
Ndio.
Huwezi ukasema hapa ndo ukatie tamaa. Hawajacheza bado. Nakumbushia tu kwenye michuano hii wakati mwingine timu inaweza ikaanza kidogo kidogo baadaye ikabadilika. Narudia tena maelezo yangu haya, natoa facts na sio kwa lengo la kumtetea yeyote. Al Ahly mabingwa ligi ya mabingwa, sio?
Yes.
Msimu uliopita tena hatua ya makundi. E bana, walikula dozi za kutosha mwanzoni, walipigwa na Mamelodi 5-2.
Ndio.
Ahly hao walipigwa 1-0 na Al Hilal Omdurman, mabingwa hao wakatoa 2-2.
Mabingwa hawa. Unazungumzia mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kufuzu kwa hatua ya robo finali walisubiri mechi ya mwisho waliocheza na Al Hilal Omdurman, wakashinda 3-0 kule Misri, ambayo wakati huo Al Hilal Omdurman, yani tuseme Mamelodi tayari walikuwa washafuzu.
Okay. Ndio.
Yani kwa pointi walizokuwa nazo walikuwa wao tayari washafuzu. Labda ambacho walikuwa hawana uhakika nafasi ya kwanza, kwa sababu ilitegemea mechi yao ya mwisho waliocheza dhidi ya Cotton Sports. Kwa mfano wangefungwa alafu Al Hilal walikuwa na pointi 10 wangeshinda, manake wao wasingemaliza kileleni ila wangefuzu.
Okay.
Al Hilal Omdurman walikuwa na pointi 10. Al Ahly walikuwa na pointi 7. Kwa hiyo sare tu ingewaondoa Al Ahly, wangefuzu Mamelodi pamoja na nani? Al Hilal Omdurman.
Al Hilal Omdurman.
Mechi ya mwisho ndo wakashinda 3-0, wakafikisha pointi 10 kama Al Hilal Omdurman. Lakini kwanza wakazidi head to head, maana pointi zililingana 10-10. Kwa sababu wao waliwafunga 1-0 Sudan, wao wakaenda wakafunga 3-0.
Ndio.
Lakini pia hata ingeenda kwenye goal difference, wao walikuwa na wastani mzuri wa mabao ya kufunga na kufungwa, kwa sababu waliruhusu mabao 8, lakini walifunga takriban mabao 14 hivi kama sikosei.
Ndio.
Hao hao ndo wakaendeleza safari wakaenda kutoa ubingwa. Kwa hiyo kama kuna mashabiki wangezungumza maneno mengi, matokeo yake mwisho wa siku unaumbuka.
Wangeumbuka, yes.
Simba ametoa 2-2, si haba, isipokuwa narudia tena, mechi imeonekana wazi, kila mmoja kajionea Simba hawakuwa kwenye kiwango kivile. Wapewe nafasi mechi ya marudiano, na isitoshe 2-2 si haba katika hatua ya mtoano, kwa sababu hata ukishinda 10-0 kinachotakiwa ni kuvuka hatua inayofuatia.
Ndio.
Yes, 1-0 si mbaya. Yani mwisho wa siku wakati mwingine Simba imetoa 2-2, ikija hapa ikatoa sare 1-1, Simba wanasonga mbele.
Ndio.
Wakitoa suluhu 0-0, Simba wanasonga mbele. Bahati mbaya wakitoa 2-2, itabidi hapo kwenda mpaka hatua ya matuta alafu kumpata mshindi. Kwa ujumla Simba walicheza vyema kwa ujumla, lakini kwa kiwango chao hawakucheza vyema.
Ndio.
Lakini walipofanya mabadiliko hasa baada ya kuingia Fabrice Luamba Ngoma, wakatawala pale katikati, ikawa tabu kwa Power Dynamos. Bila shaka benchi la ufundi la Simba chini ya mwalimu Robertinho watakuwa wamepata cha kujifunza.
Okay.
Lakini sisi kwa tusahau, mwalimu anapanga kikosi mara nyingi wanaangalia mazoezini nani alionekana kuwa atatekeleza vyema mpango kazi wa mechi. Lakini pia upangaji huo Unaangalia pia mwenendo sasa wa mechi unaenda vipi, kwa sababu wao mwisho wa siku ni binadamu. Leo wameamkaje? Kanouté leo alikuwa unga, sio Kanouté yule. Mambo yamekataa, ni binadamu, wala usimalize maneno watu, si ndio eh?
Yes.
Mwisho wa siku 2-2, narudia tena, si mbaya, inatupa matumaini sisi wa Tanzania na mashabiki wa Simba pia wanapaswa kulijua hilo kwamba bado kuna matumaini makubwa Simba kusonga mbele kwa sababu tu ya matokeo yale ya 2-2 ugenini.
Sawa. Ramadhani Mbwaduke, labda kwa kumalizia tu matokeo haya, hizo asilimia ambazo umezitaja kwa matokeo haya sasa, Simba unaipa asilimia ngapi ya kuingia katika hatua ya makundi?
Yeah.
Maana sasa umezitaja asilimia, yani kwa jinsi ambavyo naangalia mimi nimeona kama vile wamekuwa na uzuri uzuri bwana na Power Dynamos.
Power Dynamos sio wabaya, Power Dynamos wazuri, isipokuwa Simba wazuri zaidi kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini unaweza kuwa na wachezaji wazuri huna timu nzuri. Simba leo walikuwa na wachezaji wazuri, lakini kuna nyakati hawakuwa na timu nzuri.
Ndio. Na timu nzuri, okay.
Hapa tutofautishe wachezaji wa Simba taja mmoja mmoja, excellent, lakini timu ilikuwa na shida kidogo, na tumeshazungumza, haina haja ya kurudia, tamalizia bando watazamaji wako.
Wote wazuri, ndio. Ndio.
Power Dynamos wamecheza vizuri, lakini Simba akiwa kwenye kiwango chake uwezo kusema Power Dynamos wazuri kuliko Simba.
Okay.
Sasa leo Simba wanaojua wanasema kabisa Simba leo ilikuwa chwa unga, wametoka 2-2. Vipi wakija sasa kwa Mkapa, mashabiki wa Simba wakaujaza uwanja ule 60,000, maana wakati huo watakuwa wanautumia hiyo mechi watakaporudiana.
Ndio.
Nyekundu imetamalaki uwanja wa Mkapa, lakini wachezaji wanacheza kwenye uwanja waliozoea na wale wako ugenini, itakuwa vipi? Alafu wale ambao bado wanajitafuta tafuta kufikia viwango vyao, kwa maana wachezaji mmoja mmoja wakawa kwenye kiwango bora. Leo Simba hakucheza vizuri, tunasema wote 2-2. Je, kwa Mkapa akija kucheza vizuri?
Mtu anaweza akafa 3 4.
Of course mpira wa miguu mpaka mechi ichezwe, hatuwezi kumaliza maneno, lakini naipa nafasi kubwa zaidi ya 90% Simba.
Ndio. Okay.
Wale ni wazuri na uzuri wao wameongeza hivi karibuni, licha kwamba wao ni mabingwa ligi kuu ya Zambia, wakifunga mabao 48, wameruhusu mabao 19, yani mabao machache katika ligi kuu ya Zambia wameruhusu mabao mengi, wao ndio wameyafunga. Top scorer yupo mule Andy Boyeli, ingawa mengine aliyafunga wakati akichezea Chambishi kabla kuhamia wakati usajili dirisha dogo katika Power Dynamos.
Okay.
Walibadilishana baada ya Msonda kwenda Yanga, yeye akachukua hiyo nafasi, kawa top scorer magoli 16.
Ndio.
Lakini wakaongeza wachezaji wapya kuongeza makali. Yule beki kama ulikuwa unamuona Kondwani Chiboni, yule ni miongoni mwa wachezaji wapya waliletwa kwa sababu ya kupambana na vigogo kama Simba, na kwamba wakiingia makundi wanajua watakutana na vigogo zaidi.
Ndio.
Lakini kuna mchezaji kama Cephas Mulombwa, ulimuona ule kiungo mshambuliaji, ni mpya, yani ameletwa kwa kazi hii.
Okay.
Yes, lakini pia wapo wachezaji wengine kama Dominic Chanda ni mpya, Francis Zulu mpya, mpaka wengine hawakucheza eh.
Hatari.
Beki Lionel Bong Bong Mkameruni ni mpya.
Yeah.
Hawa wote wameongeza nguvu katika kufanya Simba ifanye vizuri.
Okay.
Na kipa wao Mulenga yule ndo kipa ndo golie namba 1 wa timu ya taifa ya Zambia. Sio abaki hivyo, ila Simba ni wakubwa zaidi. Leo wamecheza vibaya mpaka 2-2. Naamini kwa Mkapa hawatacheza kama walivyocheza leo, na matokeo yake naipa nafasi kubwa, kwa sababu hapo watakapocheza vizuri suluhu inawavusha, moja moja inawavusha.
Ndio.
Nawapa asilimia zaidi ya 90, ingawa siwezi kuwapa 100 kwa sababu ya kuheshimu mpira wa miguu.
Sawa.
Yes.
Nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke mzee wa data.
Shukran jazila. Asante sana.
Asante sana. Yes. Ni Ramadhani Mbwaduke huyo mzee wa data, ameipa 90% klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuvuka katika hatua inayofuata, yani hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini anakuambia haijaisha mpaka ishe, tusubiri mchezo wa marudiano katika dimba la kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mambo yatakuwa vipi? Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Blan James, tunapo nguvu na Angel Care Clinic. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.